Na mtazamaji, kushiriki ni rahisi sana. Unatuma kati ya shilingi 10 hadi 1,000 kwenye paybill number 150 150, account name. Kila wakati unatumia account name ya Tandao. Kumbuka washindi wanatangazwa kila dakika 30. Tukisonga mbele, chama cha walimu KNUT kimetoa tahadhari kwa bodi ya kusimamia mtihani KNEC juu ya kucheleweshwa malipo na marupurupu kwa walimu wanaoshiriki katika usimamizi wa mtihani wa kidato cha 4 KCSE na wa darasa la 8 KCPE. Mwandishi wetu Abigail Wanjala na mengi zaidi.
Katika eneo la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay, katibu wa kimataifa wa chama cha walimu KNUT Collins Oyuu ametoa kauli yake akisisitiza umuhimu wa kuheshimu haki za walimu, hasa wale ambao watasimamia na kusahihisha mitihani ya kitaifa kwa shule za msingi na zile za upili.
Invigilated teachers marked exams and teachers supervise exams. In return, Kenya National Examination Council frustrated teachers. I know some of you who invigilated, some who supervised. It is only a month ago that you are paid. Kweli ama uongo?
Aliendelea kusema kuwa chama cha KNEC kimekuwa kikichelewesha malipo hayo na wakati huu wakiendelea hivyo walimu pia watawapa muda mgumu.
We are putting Kenya National Examination Council on spot. If they don't want the services of teachers, so that they frustrate you after supervising and invigilating exams, let them look for invigilators and supervisors of their own.
Hii inakuja baada ya walimu wengi mashinani wakitaka serikali kuwapandisha vyeo. Patrick Onyango ambaye ni mwenyekiti wa chama cha KNUT Homa Bay alisema kuwa walimu hawafai kuwekwa kwa vyeo zaidi ya miaka 3 kwani wengine wazeeka huku bado wakiwa na vyeo vya chini.
There is this group permanently at C1 and C2. It should not go. It should not be through interviews and staying at a job group for 3 years. Some will reach C5 when they will have become ancestors at 65. The others attend new and higher academic qualifications from diploma to degree, especially in SNE, ECD and primary option.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Tandao TV, jina langu ni Abigail Wanjala.